Tufululize hadi gatuzi la Bomet, tusalie na masuala yayo hayo yanayohusiana na uhaba wa maji, ambapo uhaba mkubwa wa maji umekumba mji wa Bomet na viunga vyake, hali ambayo imewalazimisha wenye biashara na wanafunzi wa chuo kikuu cha Bomet kuchota maji kwenye mto Chepkulo. Mwenyekiti wa chama cha wenye biashara na viwanda katika eneo hilo, Leonard Langat, amesema hali hiyo imevuruga shughuli ya biashara na akaitaka kampuni ya maji ya Bomwasco kutafuta suluhu la dharura.
We had new students for the Bomet University coming the other day. They are lacking water almost everywhere. The water which is available is raw, and this water is also risky. People of Bomet can get cholera, and even the students who have just joined us here to improve the business in Bomet are also suffering.
Maji hakuna hapa Bomet. Tuko na tapu ya Bomet hapa, hatuna maji. Kwanza watoto wa university hapa hawezi apate maji hapa university.
The county government must pull up their socks and ensure that the department concerned has addressed that issue of shortage of water.